Tamani kabisa kabisa, yani hata iweje.
Hapana, sitamani. Mimi natamani tu kutafuta hela. Niwe na hela zangu nyingi. Basi.
Sasa kama kwa staili yako kwamba huwezi kukaa na mwanaume hata wiki, unamchoka.
Ndio.
Kwani unamchoka?
Nataka mniombee.
Hey, hey. Haya jamani, tumtafute nani? Mchungaji nani? Pastor Tony au kaka yetu Mwamposa atupigie maombi hapa, au ndugu yetu.
Fanya hivyo ndugu yangu, nipate maombi maana umri ndo unaenda hivyo afu mtu sitaki kukaa na wanaume.
Kwani wewe una miaka mingapi sasa hivi? Hebu sogea hapo kidogo.
Sasa hivi 23.
Una miaka 23 ulishakaga na mwanaume na tayari huyo mwanaume alishakufanyaga ukawachukia wanaume, hutaki kukaa nao ndani.
Ndio. Sijui labda ilikuwa akili ya utoto, sijui.
Lakini mbona ulivyokuwa mkubwa hivi bado unamfukuza mwanaume wako?
Mimi nampenda tu yule babangu basi. Au kaka, naona kama nampenda.
Unampenda kweli au hela? Sio unampenda hela kweli?
Nampenda.
Unampenda. Hebu angalia kamera pale. Unampenda
Nampenda.
sana. Ah, hivi karibuni hapa tokea amekupa shilingi ngapi katikati hapo?
Master, hapo ndo unaponigombanisha mimi na Watanzania.
Ah ah. Si ndio? Sasa kipindi kile alikupaka milioni 8 akakupa kupa. Haya, baada ya ile interview mpaka leo amekupa shilingi ngapi?
Tuangalie tu hela ambazo amenipa. Si nilikuwa nimekuja kunyoa hapa afu nikamwambia master naomba nitoke naenda kuonana na babangu kesho nasafiri naenda nyumbani.
Kwanza
Kwa ndo ameniita ameenda kunipa hela za kutumia nyumbani na wakwe zake.
Shinga? Share tu. Share tu. Shilingi ngapi mama?
Ameniongeza tu kaela kadogo
Kama kangapi?
ka milioni 1.
Yaani hela ya kwenda kutembea nyumbani ndio amekupa milioni 1.
Sasa master nifike nyumbani. Toka nafika mpaka siku naondoka inabidi wapike kuku. Unajua watu kabisa wakijua upo Dar na unavyofanya kunitrendisha wanajua tu nina hela.
Kwa kakupa milioni.
Ya kutumia kunywa na marafiki, kuspend, kununulia wazazi nguo, zawadi, kurekebisha choo palipotoboka.
Mimi bwana huwezi kuniacha hivi hivi. Kwa sababu kwanza umenisumbua, tumekunywa kuanzia asubuhi hapa na kunyoa wewe tu. Umenipigia simu niko nyumbani, nimekuja mimi saa 5 hapa naanza kukunyoa mpaka na yani saa hizi hapa usiku ndo tunamalizana kunyoa, kwa sababu ulienda huko kwa huyo bwana wako akaenda kukupa hela.
Ndio.
Kwa jamani, sio utani. Huyu binti bana nimemnyoa kafika katikati katoka kaniambia bana ngoja nikaonana na mtu. Kaenda kuonana huko na mtu ndo kampa milioni. Si ndio? Bwana wako ndo amekupa milioni. Kwa mimi naokota ngapi hapo?
Nitakutumia tu kaela kidogo ka soda.
Utaniwekea kwenye nini? Kwenye lipa namba?
Yeah, nitakutumia, sijali.
Kwisha. Leo au?
Sasa hivi soon as possible.
Ah, mbele ya kamera ndo vizuri, itaingia vizuri. Kamera ije hapa. Mbele ya kamera. Tajiri lazima tuokote.
Sasa
Lipa namba bwana, mimi ninaijua kwa kichwa.
naijua na mimi naikopi tu huku. Usiwe na wasiwasi.
Ah. Haya jamani, naokota hapa. Umeona hapo wapi? M-Pesa.
Kwenye app
Kwenye app inatiwa sura hapo.
nayo jamani inakuja Cutting Master.
Aliniwekea. Haya, tia mama. Tia mama mzigo. Jamani, naokota hapo kwa tajiri. Mimi sasa hivi kama Mwijaku.
Tayari jamani, mama la huu hapo.
Asante.
Imetumwa 90,000 kwa Cutting Master.
Hey! 90,000. Jamani, haya ni maisha ya kawaida kabisa. Unapokuwepo na watoto wako kama hawa, wakienda kutafuta hela kwa baba wanakuletea.
Ubarikiwe na wewe kwa kututunza.
Nawatunza vizuri eh?
Ndio.
Nakutunza vizuri mtoto wangu mzuri.
Umeona nilipokuwa nimekuja nimechoka nimechakaa.
Oa, umepiga scrub, umependeza sana.
Angalia anavyoondoka. Asante.
Hebu piga kwanza hapo 36 ili waone na kichwani pote.
Nitakuja nianguke siku moja.
Umeona 36 yake inapopigwa eh? Hiyo ndio 36 ya huyu binti. Haya jamani, asanteni sana. Hatuna mengi ya kusema ila tuna mengi. Nawapenda sana. Sema msiache kusubscribe YouTube channel ya Cutting Master.
Msiache kusubscribe YouTube channel ya Cutting Master.
Nawaambie pia waje wanyoe.
Njooni mnyoe, yani natamani mnione nilivyokuwa na dread na nilivyokuja kunyolewa, nilivyopendeza jamani. Njoeni.
Hivi kweli ulikuwa una dread zamani?
Ndio.
Ilikuja kuweje?
Si nilikuwa nikaja kunyoa ili nipendeze.
Sema ulikuwa inakuzeesha.
Nilikuwa kazee.
Bwana wako baada ya kunyoa, hebu ongea ukweli. Alifurahi?
Tumesahau mpaka mara ya pili akanileta mwenyewe. Ili baby tena nilikuwa anaponyoa anapendeza. Na mlimpiga, mlimlipisha shilingi ngapi?
Hatukumpiga.
Mimi yeye na mafuta shilingi ngapi?
Sasa wewe yeye na mafuta. Wewe ya kwako wewe kama kawaida yetu. Ya kwake yeye kama kawaida.
Kawaida na mafuta kama kawaida.
Na mafuta kama kawaida.
Transporter.
Bwana, it's your boy Cutting Master. Usisahau kusubscribe, pia usisahau kuja kuendelea kutuungisha washikaji zako. Uje unyoe upendeze. Muona kama binti hapa kanyolewa vizuri kabisa, kapendeza kichogo sasa. Bwana, karibuni sana. Tunapatikana Mlimani City nyuma ya jengo la Mlimani Tower, na pia tunapatikana Arusha. Arusha ni pale Golden Rose, au sio bwana? Njoo karibia upendeze. It's your boy Cutting Master.